Hujambo mwanafunzi bora, karibu darasani. Hii leo tutakuwa tunaangazia maswali ya Kiswahili ya gredi ya 5. Kwa nini nawaletea maswali mara kwa mara? Maswali haya yatatusaidia kudurusu ndiposa tuweze kuupita mtihani wetu. Tuanze. Swali la kwanza. Tambua neno lisilo la heshima. Tambua neno lisilo na heshima. Haja kubwa, amezaa, kwenda msalani, anaendesha. Nitakuwa nikitua baada ya kila swali ndiposa wewe uchague jibu kisha nitakupa jibu sahihi. Jibu sahihi hapa ni amezaa. Neno amezaa si neno la heshima. Tunafaa kusema amejifungua. Amejifungua ndilo neno la heshima la amezaa. Maneno ya heshima yanatumika kupunguza ukali wa maneno ambayo ni ya kawaida. Kwa mfano, neno haja kubwa. Neno la kawaida tu tunasema kunya. Ameenda kunya, kukunya. Neno hilo si la adabu kamwe. Neno kwenda msalani ni la heshima. Watu wengine watasema naenda chooni. Badala ya kusema naenda chooni, tumia neno msala. Msala ni neno la heshima kumaanisha kwenda msalani. Neno la heshima badala ya kusema chooni. Neno anaendesha ni neno la adabu na heshima badala ya kusema kuhara. Neno kuhara si la heshima. Tumia neno anaendesha. Tuko pamoja? Ongezea maneno mengine ya adabu na heshima unayojua. Kila mara tumia maneno ya adabu na heshima, ndiposa upunguze ukali wa maneno hayo. Swali la pili, chagua jina linalopatikana katika ngeli ya awa. Chagua jina linalopatikana katika ngeli ya awa. Kabla sijakusomea majibu, ngeli ya awa ni ngeli ambayo inachukua viumbe. Ni ngeli ya viumbe vyote vilivyo na uhai. Kwa hivyo utakapokuwa tukichagua jibu letu, utachagua ambalo ni la kiumbe kilicho na uhai. Kisu, mwiko, samaki, kiatu. Jibu letu ni gani? Ni samaki. Samaki ni kiumbe kilicho na uhai, kwa hivyo kitakuwa katika ngeli ya hawa. Je, kisu? Kisu kiko katika ngeli gani? Nilikuambia unapotaka kujua ngeli ya maneno, tunga sentensi fupi katika umoja na wingi. Kwa mfano, kisu kimepotea. Katika umoja, wingi wake, visu vimepotea. Hiyo ni ngeli ya kivi. Tujaribu ya mwiko. Mwiko umevunjika. Mwiko umevunjika. Wingi wake, miko imevunjika. Ngeli ya ui. Samaki. Samaki ameliwa. Samaki wameliwa. Ngeli ya awa. Kiatu. Kiatu kimenunuliwa. Viatu vimenunuliwa. Ngeli ya kivi. Tunapoendelea hivi, najua utakuwa mzuri sana katika kutunga sentensi katika umoja na wingi, huku ukitambua ngeli ya maneno yako. Si ndio? Haya basi. Swali la tatu, kisawe cha ndovu ni simba, twiga, kiota, tembo. Jibu sahihi ni tembo. Kisawe cha ndovu ni tembo. Swali la nne, tegua kitendawili. Popo mbili zavuka mto. Popo mbili zavuka mto. Maji, macho, samaki, mashua. Jibu mwafaka ya kitendawili chetu ni macho. Popo mbili zavuka mto ni macho. Swali la tano, kamilisha salamu. Na salamu yetu ni uhali gani? Uhali gani?
Utajibuaje? Poa, vizuri, njema, sabalheri. Jibu sahihi ni jema. Huhali gani? Jema. Vilevile unaweza sema nzuri. Nzuri. Neno poa ni la mtaani tu. Watu wanatumia neno poa mtaani. Vizuri itatumika mara nyingine unapoulizwa umeshindaje? Vizuri. Umeamkaje? Vizuri. Je, sabalheri? Sabalheri ni salamu ambayo inatumika wakati wa asubuhi. Ni salamu inayotumika kuamkuana asubuhi. Sabalheri. Na utajibuaje? Utajibu haheri. Sabalheri, haheri. Swali la sita, chagua kiwakilishi. Chagua kiwakilishi. Wao wanaenda kule kucheza. Wao wanaenda kule kucheza. Kiwakilishi ni kipi katika sentensi yetu? Wanaenda, wao, kule, kucheza. Jibu letu ni wao. Wao ni kiwakilishi. Ni kiwakilishi. Kimewakilisha, hatujataja ni kina nani na wanaenda wapi. Tumesema wao wanaenda kule kucheza. Neno wao ni kiwakilishi. Hatujawataja kwa majina. Kwa hivyo wao imewakilisha watu ambao wanaenda kule kucheza. Badala ya wao tungeandika majina. Tuandike kama nani? Mutua, Mwikali, Mutuo, watu kama wale. Lakini badala ya kuandika majina yao tumesema wao. Kwa hivyo wao imetumika kuwakilisha watu hao. Tuko pamoja? Kwa hivyo neno ambalo linaanza sentensi, linalosimama kwa niaba ya nomino ni kiwakilishi. Neno linalosimama kwa niaba ya nomino ni kiwakilishi. Wanaenda ni kitenzi. Kitenzi. Kule ni kivumishi kionyeshi. Kule, tunaenda kule inaonyesha. Kucheza vile vile ni kitenzi, lakini katika sentensi yetu imetumika kama kielezi. Wanaenda kufanya nini? Kucheza. Kwa hivyo imetumika kama kielezi. Swali la saba, chagua kielezi. Na kielezi ni nini? Kielezi ni neno ambalo linaelezea zaidi kuhusu kivumishi, kiwakilishi. Kivumishi au kiwakilishi. Tuko pamoja? Kielezi ni neno ambalo linatumika kuelezea juu zaidi ya maneno mengine. Kwa mfano hapa tuna majibu bwawa, kwa, polepole, na. Kati ya maneno haya ni gani unayodhania ni kielezi? Bwawa, kwa, polepole, na. Ni gani inayotumika kuelezea jambo? Jibu sahihi ni polepole. Alitembea namna gani? Polepole. Unajaribu kuelezea. Elezea. Anakula polepole. Atamaliza kula saa ngapi? Polepole ni kielezi. Na na kwa ni viunganishi. Yanatumika unapounganisha. Bwawa ni nomino. Swali la nane, nomino maziwa na mazingira hupatikana katika ngeli gani? Nomino maziwa na mazingira yako katika ngeli moja. Na ngeli hiyo ni gani? Izi, uya, yaya, uzi. Nitakukumbusha ngeli ni uti wa mgongo wa Kiswahili. Kwa hivyo nitakusihi ujitahidi kabisa ujue ngeli za maneno tofauti tofauti. Jibu sahihi ya ngeli ya mazingira na maziwa ni ya ya. Tutunge sentensi tuone. Maziwa yalinywewa. Katika umoja, wingi wake maziwa yalinywewa. Ngeli ya ya ya. Je, mazingira? Mazingira yamesafishwa. Katika umoja, wingi, Mazingira yamesafishwa. Hiyo ni ngeli ya yaya ya vitu ambavyo havibadiliki katika umoja na wingi. Tuko pamoja? Maneno hayo hayabadiliki katika umoja na wingi. Swali la 9, Bakari ni kaka wa mama yangu, kwa hivyo nitamuita. Bakari ni kaka wa mama yangu, kwa hivyo nitamuita mwamu, mpwa, hami, mjomba. Kaka wa mama ni nani? Ni mjomba. Kaka wa mama ni mjomba. Je, kaka ya baba? Kaka ya baba? Kaka ya baba ni ami au hamu. Kaka ya baba, ami au hamu. Je, dada ya mama? Dada ya mama. Dada ya mama nitamuita aje? Nitamuita halati au hale. Halati au hale. Na dada ya baba? Dada ya baba ni shangazi. Sawa? Nitarejelea huko. Tuendelee kwa sasa. Shairi ambalo huwa na mishororo mitatu katika kila ubeti huitwa. Shairi ambalo huwa na mishororo mitatu katika kila ubeti huitwa tarbia, tathnia, tathlitha, kibwagizo. Jibu sahihi ni tathlitha. Shairi lenye mishororo mitatu katika kila ubeti ni tathlitha. Shairi lenye mishororo... Aya, tuanze kwa tarbia. Tarbia ni shairi gani? Ni shairi lenye mishororo minne katika kila ubeti. Shairi lenye mishororo minne katika kila ubeti tutaita tarbia. Tathnia ni shairi lenye mishororo miwili. Tathnia ni shairi lenye mishororo miwili katika kila ubeti. Sawa sawa. Na kibwagizo? Kibwagizo ni mshororo wa mwisho katika kila ubeti ambao unarudiwa rudiwa. Kibwagizo ni mshororo ambao uko katika kila ubeti. Kunradhi, nirudie. Kibwagizo ni mshororo wa mwisho katika kila ubeti ambao unarudiwa rudiwa. Unapata kuna ule mshororo tu katika kila ubeti, mwisho wa ubeti ambao utaenda ukirudiwa katika kila ubeti, unarudiwa, unarudiwa. Huo ndio tunaita kibwagizo au kipokeo au mkarara au kiitikio. Majina haya yote ni ya mshororo huo wa mwisho wa kila ubeti ambao unarudiwa rudiwa. Naahidi kuwafanyia video nyingine kuhusu ushairi, nayo hiyo utapenda. Utapenda. Kwa hivyo tulia hapa. Swali la 11, tegua kitendawili kifuatacho. Tegua kitendawili kifuatacho. Chauma bila meno, chaumiza bila silaha. Chauma bila meno, chaumiza bila silaha. Siafu, moto, chungu, kiraka. Jibu sahihi ni siafu. Siafu anauma kweli, lakini hana meno na anaumiza sana na hana silaha. Nimefanya video nyingine kuhusu vitendawili, kwa hivyo unaweza tazama video zangu zingine, utapata vitendawili vingi. Kuna vitendawili chungu zima nimetia pale. Haya, swali la 12, bwana harusi alivaa pengo shingoni. Bwana harusi alivaa pengo shingoni. Konja la maua, shada la maua, mkungu wa maua, kishansi cha maua. Haya basi, hizi ni nomino za makundi. Vitu vingi vikiwekwa kwa pamoja vinapewa majina. Kwa hivyo alivaa nini shingoni? Pengo ya maua. Pengo la maua. Jibu sahihi ni shada. Shada la maua. Shada ni Vitu maua mengi ambayo yamewekwa pamoja yanayovaliwa shingoni, mkononi. Ndio hiyo sasa. Kwa hivyo utasema bwana harusi alivaa shada la maua shingoni. Nomino za makundi vile vile nimefanya video, kwa hivyo unaweza tazama pale katika video zangu, chague video niliyoandika nomino za makundi. Utapata aina zote za nomino ambazo zimewekwa kwa pamoja na majina yake. Swali la 13, ikiwa jana ilikuwa Jumatatu, kesho kutwa itakuwa lini? Ikiwa jana ilikuwa Jumatatu, kesho kutwa itakuwa lini? Swali hili ni swali ambalo huletwa sana katika mtihani na wanafunzi wengi hukosa swali hili. Ningependa kukuonyesha jinsi ya kupata jibu ya kujibu swali hili. Ukiulizwa ikiwa jana, anza na hiyo kuandika jana. Andika jana, kisha useme kama hiyo jana ilikuwa Jumatatu. Baada ya kuandika jana, chini yake unaandika leo, chini yake kesho, chini yake kesho kutwa, sababu umeulizwa kuhusu kesho kutwa. Unaanza na jana, unaandika Jumatatu. Leo itakuwa lini? Baada ya Jumatatu, leo itakuwa Jumanne. Kesho Jumatano. Kwa hivyo kesho kutwa itakuwa lini? Alhamisi, Jumatano, Ijumaa, Jumanne. Kwa hivyo unaanza na jana, Jumatatu. Leo Jumanne. Kesho Jumatano. Kesho kutwa, jibu mwafaka ni Alhamisi. Kesho kutwa itakuwa Alhamisi. Kwa hivyo swali hili mwanafunzi wangu hufai kukosa katu. Natumai umeelewa hiyo. Swali la 14, chagua neno lenye silabi 4 kati ya maneno yafuatayo. Chagua neno lenye silabi 4 kati ya maneno yafuatayo. Ni vizuri unafafanua au kujua swali kabla ya kukimbia kuchagua majibu. Jiulize umeulizwa nini katika swali hilo. Tunaelewana? Hapo umeulizwa silabi. Unajua silabi ni nini? Silabi ni tamko. Silabi ni maneno yanayotumika, silabi ni tamko linalotumika kuunda neno. Tuko pamoja? Silabi jina jingine ni tamko ambalo linatumika kuunda neno. Hapo umeambiwa silabi nne. Silabi nne. Nitakuonyesha jinsi ya kufafanua silabi. Hapa tuna neno beba, wekea, tembelea, hajaja. Nisome majibu tena. Tuna majibu beba, wekea, tembelea, hajaja. Na tunataka neno lenye silabi nne. Kwa hivyo tutaenda tukitamka silabi zote za maneno yetu, kisha tubaini ni gani iliyo na silabi nne. Tuanze na ya kwanza, neno ni beba. Silabi ni beba, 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 beba. Hizo ni silabi ngapi? Silabi mbili. Hizo ni silabi mbili. Ya pili, wekea, wekea, wekea. Hizo ni silabi ngapi? Silabi tatu. Ya kwanza we, ke, a. Hizo ni silabi tatu. Haya, tuangazie hii nyingine. Te, mbe, le, a. Te, mbe, le, a. Tembelea. Hizo ni silabi ngapi? Nne. Te, mbe, le, a. Hizo ni nne. Haya, hii nyingine. Ha, ja, ja. Ha, ja, ja. Hizo ni silabi ngapi? Silabi tatu. Tuko pamoja? Umeelewa jinsi ya kujua kuhesabu silabi? Na silabi zetu hapo sasa ni neno gani ambalo lina silabi nne? Jibu ni tembelea, tembelea, tembelea.
Umeelewa mwanafunzi wangu? Neno tembelea hapo lina silabi 4. Haya, swali la 15. Chagua kitenzi kilichonyambuliwa katika kauli ya kutendeka. Chagua kitenzi kilichonyambuliwa katika kauli ya kutendeka. Mnyambuliko wa vitenzi ni kitengo kingine ambacho wanafunzi wanafaa kuwa makini sana, sababu tunanyambua vitenzi katika kauli tofauti tofauti. Kauli ya kutendewa, kauli ya kutendeka, kauli ya kutendeana, kauli ya kutendesha. Kwa hivyo ni vizuri mwanafunzi uwe makini sana unaponyambua vitenzi. Kwa hivyo hapa tunataka kutambua ni kitenzi gani kilichonyambuliwa katika kauli ya kutendeka. Na kauli ya kutendeka ni kauli ya kufanyika, kuonyesha kitendo kilifanyika. Tuko pamoja? Jina jingine la kauli ya kutendeka ni kauli ya kufanyika. Kwa hivyo tendeka ni fanyika. Tuangalie ni neno gani ambalo liko katika kauli ya kutendeka. Na kabla sijaenda kwa majibu, maneno yaliyoko katika kauli ya kutendeka huishia na eka au ika. Nirudie hapo. Maneno yaliyoko katika kauli ya kutendeka au yaliyonyambuliwa katika kauli ya kutendeka huishia kwa heka au ika. Haya, tuangalie maneno yetu au vitenzi vyetu hapa. Tuna neno pika, weka, fulika, cheka. Ni neno gani ambalo limenyambuliwa katika kauli ya kutendeka? Jibu sahihi ni fulika. Fulika. Neno kitenzi chenyewe ni fua. Fua, fulika. Maneno haya mengine pika, weka, cheka hayajanyambuliwa. Maneno hayo hayajanyambuliwa. Neno ambalo limenyambuliwa tu hapa ni fulika, na kitenzi chenyewe kingekuwa fua. Kwa hivyo ikanyambuliwa katika kauli ya kutendeka na kuwa fulika. Vile vile ningependa niwatayarishie video murwa sana kuhusu mnyambuliko wa vitenzi. Usiende mbali, mengi yaja. Haya, hapa tuna neno pika. Katika kauli ya kutendeka ni pikika. Pikika. Kunradhi. Kuna neno weka katika kauli ya kutendeka ni wekeka. Wekeka. Neno cheka katika kauli ya kutendeka, chekeka. Chekeka. Natumai umeelewa jinsi ya kunyambua vitenzi katika kauli ya kutendeka. Nitakuandalia somo jingine ndiposa uelewe zaidi. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Kama umepata ni ya kuelimisha, tafadhali usisahau kusubscribe, upende, uniandikie ujumbe jinsi unavyoona video zangu. Vile vile unaweza tumia wengine ambao wangependa kusoma nami. Asante sana kwa ambao wamesubscribe tayari, wanazidi kuniandikia jumbe. Nafurahi sana na mnanitia motisha sana ya kuendelea kuwaletea video za masomo kama hizi na zingine. Hadi wakati mwingine, kwa heri.